Ndugu zangu Waislamu, ittaqu dunya wattaqu an-nisa, ogopeni dunia na waogopeni wanawake. Kwa nini? Qur'ani inasema wanawake wao ndio chanzo cha zinaa. Najua hilo? Qur'ani wakati inazungumzia wazinifu wapigwe bakora mijeledi 100, ilianza na mzinifu wa kike, sio? Ikasemaje? Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Azaniyatu, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume, wazani, wote wapigeni bakora 100. Laiti wanawake wote wangejisitiri wakakaa ndani, wanawake wakawa wanaambiana kama sisimizi alivyowaambia sisimizi wenzake, ya ayatuha namlu dkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Enyi kina mama, sisimizi anawaambia wenzake, jificheni ndani jamani, msitoke nje, Nabii Suleiman na jeshi lake wasije wakawakanyaga pasina wao kujua. Kitu cha kwanza ni wadada kupenda kutoka nje. Waqarna fi buyutikunna, tulieni katika majumba yenu. Mwanamke anatoka kwa dharura tu. Wanawake wa zama zilizopita walikuwa wakitoka mara mbili katika maisha yao. Siku ya kwanza akitoka, ujue bibi harusi huyu anatoka kwenye nyumba ya mume wake, baba yake, anakwenda kwenye nyumba ya mume wake. Siku ya pili anatoka kwenye nyumba ya mume wake akiwa maiti, anapelekwa makaburini. Wanawake wa sasa kila jioni lazima watoke. Na wanaume wa sasa wamekosa wivu. Mtu anamwacha mkewe anatoka anapaka wanja ili mwanaume kamtamani vizuri. Anamwacha mkewe anapaka, wanataka nini hiyo? Lipstick. Mdomo mwekundu utafikiri kamchinja kuku kwa mdomo wake. Wanatoka wamevaa vibaya na mwanaume anamwachia. Atapatikana mjanja njiani atakayekuzidi kwa maneno, atakuchukulia mke wako. Ittaqu dunya wattaqu nisaa, jamani ogopeni dunia na waogopeni wanawake. Fa inna awwala fitnati bani israila kanat fi nisaa, msukosuko wa kwanza na balaa ya kwanza iliyoteremshwa kwa wana wa Israil ilitokana na wanawake. Ma taraktu ba'di fitnatan adarra lirrijali minan nisa, sijapata kuacha fitna baya kabisa kwa wanaume kama vile fitna ya wanawake. Ndugu zangu Waislamu, leo afya yangu haikuwa nzuri sana. Hata ndugu zangu nilioambatana nao wanajua hilo. Ghafla tu tumbo imeanza kunisumbua mpaka hivi sasa. Lakini huko tunaswali saa ngapi? Saa 1:30. Salatul Isha huko mnasali saa 1:30, sisi Tanzania tunasali saa 2 kamili. Ningelipenda kumaliza alafu niache angalau changamoto watu angalau waniulize maswali mawili matatu juu ya mada ambayo nimeamua kuiwasilisha kwenu nyinyi. Nafikiri mtakuwa mnanielewa sana nikisema hivyo. Napenda tunimalizie na hadithi mbili tatu. Hadithi ya kwanza aliyoipokea Bukhari, Amru ibn Maimun radhiyallahu anhu anasema zama za ujahilia aliwahi kumuona ngedere. Ngedere tunawajua? Nyani wale. Nyani wamekusanyika wanampiga nyani mwenzao nini? Mawe, mpaka wakamuua. Walikuwa wawili wanapigwa. Sasa sahaba yule anasema na mimi nimechangia kuchukua mawe, nasaidiana wala nyani, tunawapiga nyani wawili mawe mpaka wamekufa. Akaambiwa vipi? Akasema yule nyani wa kike ni mke wa mtu, ametoka nje ya ndoa, Na nyani wa kiume ni mume wa mtu katoka ndani ya ndoa. Nyani, mnajua nyani ni fedhuli sana, tabia yake ni mbaya. Akimwona mwanamke hasa wa kiume anamkimbilia. Si mnajua? Hata binadamu akimwona wa kike anajua huyu mwanamke, akimwona mwanaume anajua huyu mwanaume. Pamoja na uhasharati wao, uchafu wao wanyama wale, lakini akitoka nje ya ndoa nyani wanampiga adhabu, kumpiga mawe mpaka anakufa. Sasa wewe fikiria, ikiwa nyani hawakubaliani na kitu kama hicho, itakuwaje mimi na wewe wanaume ambao ni wanadamu? Na ndio maana Uislamu ukasema ya kuwa yeyote mwenye kuzini akawa yuko ndani ya ndoa, basi ajue ya kuwa hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka afe. Ndugu zangu Waislamu, naomba niishie hapa. Wallahi wingi wenu unanivutia mpaka natamani endelee kusema, lakini nahofia sana afya yangu. Lakini insha Allah tuombeeni kwa Allah kesho. Ndugu yangu katibu wangu Bwana Masawe, nafikiri mara nyingi kwenye mihadhara mingi, CD zangu nyingi huwa mnamuonaga huyu bwana. Hebu naomba usimame kidogo kuone huyu ambaye ni bonge bonge kidogo kuliko mimi. Si mnamfahamu jamani huyu? Kesho atakuwa Buyenzi hii hii, japo kwa hatujajua msikiti gani. Leo nyinyi mchaguliwe kesho magharibi tuwe msikiti gani? Ngapi? Ha? Inshallah tutapanga vizuri kabla muhadhara kuisha toka mbeni. Yeye anatakiwa ungurume kesho mumuone, maana watu wengi wanadhania huyu ni mwandishi wa habari tu. Ni kweli mwandishi wa habari, kasomea uandishi wa habari, lakini ni shekhe pia. Na wakati mwingine ana maneno kuliko hata mimi huyu bwana. Sasa kesho atazungumza yeye, na Jumatano tutakwenda Rwanda na Kongo. Tukirudi insha Allah, Allah tuwezeshe, tutarudi tena angalau hata muhadhara mwingine katika mji huu wa Buyenzi insha Allah. Binafsi Buyenzi nimeipenda sana kwa sababu ni mji maarufu sana katika Bujumbura hii huko Tanzania na maeneo mengine. Mimi nilikuwa napenda kuambia watu wa Buyenzi, na Buyenzi ni mji wa kale na wa enzi. Sawa si sawa? Buyenzi ni mji wa kale na wa enzi. Wanapofika wageni wanapenda kuwaenzi. Umeipata hiyo? Buyenzi kwenye dini wana mapenzi. Buyenzi kitabu na sunna pia wanavienzi. Buyenzi wanastahili kutungiwa mashairi na utenzi. Mimi si mshairi sana, ila ile Dar es Salaam jiji la gharama, hilo ndio kidogo nalijua hilo, lakini naomba inshallah imamu hapa asogee. Mimi niseme subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Angalau hata maswali 10 basi, kama sio mengi sana, lakini yawe ndani ya somo insha Allah taala. Ndugu yangu, naomba uje usimamie na mimi somo langu niishie hapo biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muhadhara huu, muhadhara ambao umegusa nyoyo za watu, maana unaweza ukafanya tathmini ya kuwauliza wanandoa ambao hawajatoka ndani ya ndoa, ni maiti tunaotembea. Si mnanielewa? Maana hukumu hata ya nyani, si mmeona anapigwa mawe, sawa si sawa? Bi maana mwanadamu anatakiwa afanye nini? Alioa. Sasa ili unapigwa mawe ili nini? Ili ufe. Sasa ukupigwa mawe wala ukufa, si maiti unayotembea wewe. Sasa ndugu Waislamu, nadhani muhadhara huu muhadhara ambao kila mmoja anatakiwa aisafishe nafsi yake insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala aujalie utoke katika kinywa na kifua cha Sheikh na uje katika vinywa na vifua vya wasikilizaji, tuseme amin. Ndugu Waislamu, sasa hivi ni fursa ya maswali, na tungeomba ili tusiwasumbue makamerameni wetu na ili vipaza sauti viweze kunasa vizuri, basi kila atakayeuliza swali insha Allah awe amekaribia hapa mbele. Tunaruhusu angalau kwa uchache kwanza maswali matano insha Allah. Naam. Sheikh, naomba uje mbele hapa insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi swali langu ni kwamba kutokana na mada ambayo Sheikh ameizungumzia hapa ni kuhusu kisa cha Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam.
Semekana kwamba mama yule alimtamani, lakini Yusuf hakumtamani. Sasa swali linakuja, shindwa kutekeleza kitendo kile kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume sallam ama aya ya Qur'an.
Swali katika hali isiyokuwa ya kawaida, mwanaume rijali anakuwa ndani na mwanamke na tayari ameshavaa mavazi ya matata, alafu wewe unakataa katu katu. Kitu gani kilichompelekea au ishara gani alionyeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka akawa mwenye kukataa kutenda uchafu huo? Qur'ani inasema katika sura hii ya Yusuf, laula an raa burhana rabbih. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimletea ishara. Wafasiri wa Qur'ani wameikhtilafiana. Wako waliosema Yusuf aliandikiwa juu ya mlango wala taqrabu zina, kwa kuwa yeye ni mtume na mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala tokea mdogo anaanza kumpa ilham kabla hata kumpa wahi, ina maana anamuongoza, akajua kabisa kwamba hii kitu hakifai. Hili la kwanza. Wako baadhi wamesema Allah alimletea sura ya baba yake Yaqub akiwa ameikunja uso, anamwambia mwanangu hapana. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika sura hiyo hiyo akasema, kadhalika linasrifa anhu sua wal fahsha. Anasema hivi ndivyo tumepata kumepusha Yusuf na machafu na maovu. Alafu akasema innahu min ibadina almukhlasina, hakika yake Yusuf ni katika waja wetu waliokuwa wenye ikhlasi, waliotakaswa. Ili utakaswe uwe mukhlis, ili Allah akufanye kuwa mukhlas. Pia Yusuf mwenyewe alikuwa anamuomba Allah amkinge. Alipomwambia haita lak, karibu sana, niko tayari kwa ajili yako, akasema maadha Allah, Mwenyezi Mungu anikinge na hilo. Na ndio maana napenda kukwambieni, bila ya msaada wa Allah wallahi tutafeli vibaya sana katika masala haya. Ukigeuza ukurasa wa pili baada ya ukurasa huo katika suratu Yusuf alisema rabbi asijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, ewe Allah, mimi ninasema afadhali jela nzuri kwangu kuliko huu wito ambao wananitia wanawake, kila mwanamke anamtaka. Yusuf aliomba awekwe ndani ili awe mbali na wanawake. Kwa hivyo naye alifanya jitihada za kumwogopa Allah na alimtaka Allah msaada, na Allah hapo ndipo alimletea ishara mbalimbali. Ama inawezekana akamletea aya wala taqrabu zina, au akamletea sura ya baba yake Yaqub, lakini anasema kuna ishara alimuonyesha, lakini kauli sahihi kwamba ni ishara fulani hakuna, bali wanawachuoni wameikhtilafiana katika hilo. Wallahu a'lam.
She ni swali langu kuhusu hao wazinifu wanaume wenyewe walishaoa. Hao wazinifu wanaume wenyewe walishaoa. Toba gani anaweza kufanya kuhusu kutubu katika hizi nchi zetu za makafiri tunazo, kwa sababu hawezi kumpiga mawe kama kawaida.
Swali limesikika jamani, eh? Na ningependa kila anayekuja kuuliza swali pengine labda angetutajia kwa jina ili tuweze kujuana Waislamu. Swali ni zuri sana. Wazinifu waliomo ndani ya ndoa, kwa sababu nchi ambazo tunaishi ndani yake si za Kiislamu. Mtu akizini hawezi kupewa adhabu ya Kiislamu. Sasa ili asamehewe na Allah afanye nini? Kwanza napenda kukwambia ni kitu kimoja. Watu wengi wanadhania mtu akiwa ndani ya ndoa ana mke akizini ndio tatizo. Sio hiyo peke yake. Ikiwa umeoa au umeolewa ukaacha mke ukawa unatafuta mke mwingine, hapa katikati unapokuwa una mke ukizini, wewe unahesabiwa kuwa ni zani muhsan. Uwe ndani ya ndoa au mke umemwacha. Yani kwa mfano huyu bwana alitoka hapa kaacha mke, hapa hayuko kwenye ndoa, si ndio eh? Karudi kuwa bachelor. Bachelor mnajua eh?
Sasa ndani ya ubachela kizini, wakati aliwahi kuoa na anajua faida ya ndoa, ladha ya ndoa, kwa nini hakufanya haraka aoe haraka akazini? Pia anatakiwa apigwe mawe mpaka afe, awe ndani ya ndoa au aliwahi kuwa ndani ya ndoa. Sasa ikiwa nchi kama hii au nchi nyingi duniani hamna sheria za Kiislamu na wakuwapiga mawe mpaka wafe hakuna, tufanye nini? Arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alete toba ya nguvu sana, na toba yake haikubaliki mpaka mke aliyomzini yule wa mtu amfahamishe yule bwana kwamba mimi nimekukosea bwana, nimekuchukulia mke wako. Kwa sababu kasome Riyadhu Salihin ambaye ni muhaqqaq. Muhaqqaq maana yake kitabu ambacho wanawazuoni wa hadithi wamekipitia na wakaelezea hadithi ambazo ni sahihi au dhaifu. Ingia katika babu at-tauba, mlango wa toba, wanawachuoni wameweka sharti za toba ziko tatu. Ikiwa dhambi inamuhusu Mungu moja kwa moja, ikiwa dhambi inamuhusu Mungu pamoja na mja wake, basi masharti yanakuwa manne. Yaani ukilewa, umekunywa pombe, umefanya dhambi, basi masharti yako ni matatu. Ulete majuto makubwa sana, kila kukumbuka dhambi uliyofanya ulie na ujute. Pili, utubie kweli kweli, toba ya nguvu. Tatu, uiache usije ukairudia. Kuna watu wanatubia baada ya miezi 6 anasikia tena hamu ya bangi, hamu ya pombe, hamu ya mwanamke, anarudia tena. Allah hawezi kukusamehe kwa katika mfumo huo. Acha moja kwa moja. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun. Wacha Mungu ni wale ambao wanamkumbuka Mungu haraka wanapofanya madhambi, alafu wanaacha, wanamtaka Mungu msamaha na hawaendelezi tena dhambi ile. Sasa ikiwa dhambi inamhusu yule mtu, Allah hawezi kukusamehe mpaka na akusamehe muhusika kwamba nimekuchukulia mali yako. Utasema hiyo ngumu sana eh? Hiyo ni ngumu kwa sababu wewe pia umefanya kitu kibaya sana. Ukisema ni bana nitakauka tu hivi, nitamwomba Mungu msamaha tu, ujue siku ya kiyama yule atakusimamisha kwenye mahakama ya Mungu, atakushtaki umemdhulumu. Hata kama duniani hajui, Allah siku ya kiyama atamwambia amekudhulumu huyu, mshtaki leo. Kwa hivyo toba ipo, inakubaliwa, lakini toba hii inakuja katika masharti, na muhusika uliyemkosea lazima umuombe msamaha. Sawa na umemsengenya mtu, umemfedhehesha, umemtukana, umemdhalilisha, yeye hajui. Ukisema uombe msamaha tu, Allah hawezi kukubali kwanza mpaka na yule umtake msamaha. Kwa hivyo nenda bwana, akikupiga vibao wewe kubali tu. Akisema ruka kichurachura hapa, wewe kubali tu. Akikwambia njoo nipige deki nyumba mzima, kubali tu. Akikwambia njoo nifulie nguo zangu, kubali tu. Akikwambia uwe house girl wangu siku mbili tatu, uwe mtumishi wa ndani, kubali tu, ili usamehewe na Allah. Vinginevyo Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukusamehe. Wallahu a'lam.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa jina la Bwana Ali. Suala langu ni hili: kuna baadhi ya wakina mama wameshaolewa. Kuna baadhi ya wakina mama ndani ya ndoa nakusudia, ikiwa mme anaomba haki yake, yani ibada ya kitandani, ananyimwa, na akitaka kuwa mke wa pili anakata sema bora nipe talaka yangu. Vipi hali? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna baadhi ya kina mama wanawasababishia waume zao kupata madhambi. Mume akitaka ibada yake ya kitandani, na nukuu vile vile ili musikie swali liloulizwa, anamkatalia mume. Sasa anaona kama ndivyo hivyo nitapata dhambi mimi, bora nikaoe mke mwingine, kwa sababu dini imeturuhusu kuoa mpaka wangapi? Wanne. Ukimwambia tu na nakaa kuoa mwanamke mwingine, anasema nipe talaka yangu. Sikiliza mama anaifanya kitu kama hicho popote pale alipo. Mtume anasema ayyuma mra'atin da'aha zawjuha ila firashihi faabat fabata wa huwa 'alayha ghadban la'anatha almalaikatu hatta tusbiha. Mwanamke yoyote yule ambaye mume wake atamuita kitandani alafu yeye akakataa, hana sababu za kisheria, mume ikabidi alale hali ya kuwa amemkasirikia. Hivi imekutokea hayo wewe, mke wako ndo amekataa, Mutekeleze ibada. Mnajua ni ibada ile. Mtume anasema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na mmoja wenu anapotenda tendo la ndoa anapata thawabu kama akatoa sadaka. Masahaba akasema Mtume, yani mtu anapata yeye mwenyewe raha zake, alafu na sadaka anapandikiwa thawabu sawa na katoa sadaka. Akasema naam. Fakaifa, mnasemaje ikiwa atakwenda kufanya katika njia ya haram hapati dhambi? Wakajibu masahaba naam, anapata dhambi. Akasema hivyo hivyo akifanya kwa mke wake wa halali wote wanapata thawabu. Mwanamke akimkatalia mume wake ibada hiyo, basi ujue na mume akalala na hasira, analaaniwa na malaika wa Allah mpaka asubuhi ya kesho. Hii hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili imekuja katika sigha illa alladhi kana fi samai sakhitan alaiha, kwamba mwanamke akimkatalia mume wake ibada hiyo, basi yule aliyekuwa mbinguni ambaye ni nani, atamkasirikia yule mwanamke. Mtihani huo. Kwa hivyo ni dhambi kubwa sana, kama ambavyo hata mume na yeye akamkatalia mke hilo, basi ujue mume na yeye analaaniwa na amekasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mwanamke kama huyu kwa kweli ni mwanamke ambaye ni shetani, kwa sababu kutekeleza ibada hiyo hataki, na mume anataka akimbilie kwenye ibada nyingine ya halali, anamkatalia, anakutaka uzini. Sasa wewe, inshallah Mwenyezi Mungu awahidi na waongoze wao pamoja na sisi. Wallahu a'lam. Anauliza, amenikumbusha katibu hapa, sasa ikishakuwa hivi tufanyeje? Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Inapotokea gogoro baina ya mke na mume, mume waende wakashtaki kwa wazee wa upande zote mbili. Jamani, kwa taarifa tu, mimi sasa hivi ibada qiyamul laili sipati tena, na mtoto wenu huyu hapa, msikilizeni sababu ni nini. Huenda akasemwa akabadilika. Ikiwa haisaidii na uwezo unao, wewe umeruhusiwa kuoa mke wa pili, oa. Talaka kitaka usimpe, na yeye talaka hatoi, yeye unatoa wewe. Akikimbia kwenye nyumba analaniwa na malaika mpaka atakaporudi kwako, na hawezi kuolewa na mwanaume yeyote mpaka wewe utoe talaka. Kwa hiyo angalia usije kazini, kimbilia kuoa mke mwingine. Kama kweli anakupenda na ana wivu, asikuache ukaoa mke wa pili, akutekelezee ibada yako. Matatizo haya yako Buyenzi, na mimi nimesema ni mji wenye kuenzi kitabu na sunna. Huo mtihani sasa. Mwenyezi Mungu atawaongoza wanawake wa Kiislamu wa Buyenzi, na hadithi mbili za Mtume Muhammad wazisikie kwamba wanalaaniwa mpaka asubuhi ya kesho. Kesho tena wakikataa wanalaaniwa, wanalaaniwa, na anayelaaniwa akifa na laana motoni, na Allah atamkasirikia. Akitaka radhi za Allah atekeleze ibada hiyo, vinginevyo utakuwa ni mtihani mkubwa sana kwake. Wallahu a'lam.
Kabla ya swali lingine, kuna swali limekuja hapa mezani. Anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Anasema Sheikh, naomba nikuulize swali.
Namtaka Imam Sheikh nani yule hapa. Naam.
Anasema Sheikh, naomba nikuulize swali. Ni kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuwaogope wanawake?
Nataka katibu kesho atatoa muhadhara yeye ili mimi nipate kupumzika.
Ni kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuwaogope wanawake?
Sasa tushauri msikiti gani tumpeleke ili watu watangazie waweze kuja, kwa sababu mwanzo tumependekeza isiwe hapa hapa ili isionekane tunarudia rudia msikiti.
Si tumelielewa swali?
Hakuna shida, sisi tuko na vizuri na misikiti yote, hakuna tatizo.
Kwa hiyo
Sisi tukitoa tu tukawapigia simu, hakuna shida.
kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tuwaogope wanawake? Kwa yule aliyekuwa makini na muhadhara wangu nadhani atakuwa ameelewa. Ama mwanamke ukiambiwa muogope, haina maana kwamba mwanamke ni simba, mwanamke ni muuaji, mwanamke ni mbaya, kwa sababu kabla ya Mtume kutumwa Wayahudi, mwanamke anapokuwa kwenye ada zake walikuwa wanamjengea banda nje ya nyumba, hatakiwi kukaa pale mpaka awe taharike. Manasara, mwanamke anapokuwa katika ada zake, wao wanamkaribisha na wanakutana naye kimwili. Mtume alipokuja akakataza. Siku moja Bibi Aisha akiwa katika siku zake alikunywa maji akabakisha.
Mtume akachukua pale pale alipoweka mdomo, na yeye kaweka mdomo akanywa. Aisha akasema, Mtume, usinywe maji nimebakisha mimi, nipo siko msafi. Akamwambia, ama kweli wewe una fikra potovu, wewe sio mchafu,